Serikali imesema itaanzisha mpango wa kuwaondoa wafugaji waliovamia mashamba katika kaunti ya Laikipia kuanzia kesho. Hayo ni kwa mujibu wa kaunti kamishna wa Laikipia Daniel Nyameti aliyehutubia umati uliohudhuria sherehe za mashujaa mjini Nanyuki. Sherehe hizo pia ziliendelea katika kaunti mbalimbali nchini kama anavyotueleza Gatete Njoroge.
Kulingana na kamishna Daniel Nyameti, operesheni ya kuwaondoa wafugaji waliovamia mashamba katika kaunti ya Laikipia inalenga kuhakikisha uhasama ambao umekuwepo baina ya wakulima na wafugaji imefikia kikomo. Nyameti akiongeza kuwa serikali imetoa vifaa vyote vinavyohitajika kwa shughuli hiyo ambayo pia inalenga kukabiliana na wezi wa mifugo.
Hii mambo ya kuimbaimba kila wakati ate wameingilia ma conservancy ya kwetu, private ranches na kuiba, nafikiria itakuwa jambo la historia kuanzia kesho.
Kwingineko, gavana wa Narok Samuel Ole Tunai amewarai wenyeji kuendelea kufuata maagizo ya Wizara ya Afya kuzuia maambukizi zaidi ya COVID-19.
Ningetaka kuuliza wananchi wote wa Narok ya kwamba wahakikishe wamepeleka watoto shule, kwa sababu vile serikali kuu imesema kutakuwa na mtihani mwezi wa 3.
Ujumbe sawia ukisheheni katika sherehe hizo katika kaunti ya Garissa.
Kaunti hii iko na watu positive karibu 400, hatujafika mwisho wake. Nataka kuwasihi, nataka kuwauliza, nataka kuomba kila mtu tafadhali ajikinge na hii ugonjwa.
Katika kaunti za Kilifi, Vihiga, Tharaka Nithi na Kirinyaga, jumbe za mchakato wa BBI na Umoja zilipigiwa upatu huku wenyeji wakijitokeza kwa wingi kusherehekea.
Mimi hata nikatoka kama gavana wenu mwaka 2022, lakini najua wazi BBI ikipita Kilifi mtapata pesa nyingi zaidi na itakuwa na raha.
Nataka kusema tutasoma, tutaketi chini tuichambue, tukitumia hata wangwana wetu wa sheria, alafu tuangalie nini iko ndani ambaye inaweza saidia watu wetu wa Tharaka Nithi.
Swala la mimba za mapema ilipewa kipaumbele katika sherehe za mashujaa katika kaunti ya Nyandarua, huku viongozi wakitaka wazazi kuwajibika. Katika kaunti za Machakos na Kajiado, mashujaa walituzwa kwa juhudi zao za kuboresha taifa.
Watu wa usalama, mchukue nafasi yenu, kwamba wale wanataka kufuruga amani, kupiganisha watu, kugawa watu na kurudisha hii kaunti na taifa nyuma, hawana nafasi katika kaunti yetu na katika taifa letu.
Na kule Baringo, Gavana Stanley Kiptis aliyeongoza sherehe alihimiza serikali kuu kusaidia waathiriwa wa mafuriko na kufanya utafiti zaidi kuzuia mafuriko ya mara kwa mara. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Ishara ya kwamba.